Nchi na hasa kwa sasa na tunakoendelea, kwa sasa na tunakoendea, kama wananchi wa nchi hii, lazima tuna wajibu wa kumwombea mama yetu ili atupitishe sawasawa, atupitishe vizuri katika uchaguzi huu, lakini pia na nchi ipite ikiwa katika salama. Tuna wajibu wakati wote kumwombea mama yetu na kuiombea nchi yetu. Mwito. Mheshimiwa Mufti anatoa mwito kwa Watanzania wote ya kwamba pale tunapoiombea amani nchi, tunapoiombea utulivu, tufahamu kwamba lengo kubwa sio kulala usingizi. Nchi ikiwa na amani, lengo lake si kucheza bao. Nchi ikiwa na amani, lengo lake si kuzurura, ni kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi hii.
Mtu siku yake ya kuzaliwa ni siku ya kuombewa amani kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini hata ukisoma Luka 1 mpaka 11 anaambiwa hayo hayo kwamba nawe utakuwa na shangwe na watu watakufurahikia kuzaliwa kwako. Rudi kule utayakuta haya. Kwa hiyo leo tumeko hapa kutekeleza nini Mungu anataka sisi kama viongozi wa dini tuyatekeleze na tuyafikishe kwa umma wake ambao sisi tumetakiwa tuwaongoze. Nashukuru kwa kuyaona haya na leo tumekusanyika hapa.
Sisi tunapoona mafanikio, yeye aliongea kinyume kwa uchungu wa yale aliyoyapitia, lakini kwa Tanzania na rais wetu, tunapoona mafanikio na maendeleo tunaongea sawasawa na inavyotakiwa kuongea katika maandiko, hatugeuzi kinyume. Na leo hii tunapoenda kuomba, na nitakapoomba maneno haya dakika chache, yakamfikie na yamkute pale alipo rais wetu, na yawe baraka kwake. Ayubu alisema akailaani siku yake. Sisi leo tunasema tunaibariki siku aliyozaliwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Iwe nuru isiwe giza, iwe na uzao isiwe na utasa, iwe na mafanikio isiwe na kushindwa. Popote alipo tunamtakia baraka, mema yakamfuatilia. Na ukisoma mstari wa 8, mstari wa 8 unazungumzia waulaani hao waulaanio mchana, lakini kimaandiko tafsiri nyingine ya Kiswahili ya kisasa inasema walozi wa siku na wailaani hiyo siku. Sisi tunasema kila walozi wa siku waliokuwa na laani siku yake leo waanguke katika jina la Yesu. Tunatamka anguko la kila anayelaani siku ya kuzaliwa kwake mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatamka baraka juu yake, kibali kiwe juu yake, nyota yake ikang'ae, nyota yake ikaangaze, na kila mahali nyota yake ikashine popote anapokuwa ikaonekane juu. Tunatamka kibali, baraka, neema juu yake, na Mungu akamwongezee wingi na wa hekima, maarifa na neema ya Mungu iwe juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
Baba, wanadamu hakumwona, lakini wewe ulimwona ukampa nafasi ya kuwa rais. Baba, tunaomba mfunike na damu yako, umlinde kwa njia zake zote. Baba, kama kuna adui ambaye anamtafuta, Baba, tunamsimamisha lile roho lisimfuatilie tena. Tunaomba Baba, mwaka huu iwe mwaka wa faraja, mwaka huu iwe mwaka wa furaha, mwaka huu iwe mwaka ambaye yeye atasema kweli, Mungu na kuheshimu.